It is not too long. It's just 7 months. And we will liberate this country from the hands of the oppressors, the people who want this country to go backwards. We are determined to take Kenya forward. Ama mnasemaje watu wa mji wa Eldoret? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea hii safari pamoja. Tutatembea pamoja. And therefore, I want to ask every citizen in our republic, 9th of August this year, we have a date with destiny. It is our choice. When you go to the ballot, I want to ask every Kenyan, don't vote for the sake of voting. Don't vote because of your tribe. Don't vote because of your religion. Don't vote because of any other consideration. Vote for your interests. I want every Kenyan, when you go to the ballot, vote for the team that will ensure your child has a job or a business. When you go to vote, go and vote for the team that will ensure that agriculture is revived, there is productivity, and we can reduce the cost of living. When you go to vote, go and vote so that you can have an NHIF card in your hand before the end of this year, and you can walk to any hospital, get treatment, and walk back home. Vote for the team that is going to ensure that your business is going to thrive, that you will have credit, that you don't have to pay 1,000%, that you will have credit for your business, that you can pay 2 or 3%, grow everybody's business so that we can have a society that is built on equality, not patronage, a society that is built on conscience, not intimidation and blackmail. I want to ask every citizen of our nation to look at us and look at our competitors. Tumekubaliana ndugu zangu? Watu wa Eldoret tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, wale wanasema tutatembea pamoja. Na mimi nataka niulize wale viongozi wote wenzangu, tunawakaribisha waende kila sehemu. Nataka niwaulize Wakenya, nataka niwashukuru watu wa Eldoret, mumekuwa watu wangwana, watu wa Uasin Gishu. Kila mgeni akikuja hapa, my competitors wakikuja hapa, wakaribishwe na muwasikize yale wako wanasema. Kila mtu auze sera yake, mnanielewa? Mimi nawakaribisha wale wote ambao wanatafuta viti watembee kila sehemu ya Kenya, waje hapa waongee na hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua kuamua na wanajua lipi nzuri, lipi sio nzuri. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize Wakenya, tusigombane, tusikubali kugombanishwa. I want to ask the young people of our nation, you are our future. You are the keepers of our present and the architects of the future. I want to ask you, do not accept to be involved in violence. Let not anybody ask you to engage in violence. Mtu akikuuliza ya kwamba uende upige mwenzako, mwambie yeye atafute bibi yake na watoto wake wafanye kazi ya kupigana. Mimi nawauliza Wakenya wote, sisi ni watu wangwana na tunaamini demokrasia. Kila mmoja wetu ako na uhuru ya kuamua, either upigie kura UDA ama upigie kura our competitors. Kila mmoja wetu ako na uhuru. Tunaomba ya kwamba vijana wa taifa letu la Kenya, watu wa Uasin Gishu hapa, watu wa Bonde la Ufa, watu wa Kenya wote, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mtusikize sisi wote na sera zetu na mipango yetu, alafu nyinyi muamue na mupige kura kwa amani na kwa kuheshimiana. Mimi nataka niseme hivi, sisi wote tunakubaliana ya kwamba we are Democrats. Si ni kweli? Sisi ni watu ambao tunaamini demokrasia.
Na mimi nataka niulize viongozi.